Karibu.
Asante sana, nashukuru. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Taa Bora FM, karibu tuendelee na kipindi chetu katika mada hii, mafundisho ya mababa wa kanisa juu ya Dominika dhidi ya Sabato. Hivyo nikualike tuanze kwa sala tukiongozwa na neno la Mungu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura hii ya pili aya ya 16 mpaka aya ya 19. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapoendelea na sehemu hii ya pili juu ya mafundisho yetu Dominika dhidi ya Sabato, ambapo leo tunajikita kuangalia juu ya mababa wa kanisa wanasemaje juu ya Jumapili dhidi ya Sabato. Lakini tukikumbuka kwamba katika kipindi kilichopita tuliangazia ili kuweza kuelewa juu ya ukuu wa Dominika, tulianza kuangalia juu ya uumbaji na namna mpango wa Mungu ulivyokuwa tangu mwanzo, na baadaye tukaona jinsi ambavyo Mungu huyu huyu baada ya kuumba alipumzika ile siku ya saba ambayo tulisema kwamba ni siku ya uumbaji, iliangaliwa kama pumziko baada ya uumbaji. Lakini kadiri tulivyoendelea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inajaribu kutofautisha sasa kwamba swala la pumziko si tu liliangalia uumbaji, lakini pia liliangalia ukombozi katika ile sura ya 5 aya ya 12 hadi aya ya 15. Na hivyo Sabato ikawa imebeba mambo makuu mawili, uumbaji pamoja na ukombozi, kwamba Mungu aliumba ni kweli, mwanadamu akaishi duniani na akampa sheria na taratibu, lakini huyu mwanadamu baada ya kuwa ameenda kinyume na katika historia nzima ya ukombozi, katika kumkomboa huyu mwanadamu Mungu akianza kuunda taifa la Israeli kupitia Abrahamu na baadaye analiunda taifa hili linalotimilika ukamilika kupitia Yakobo. Sasa wanapokuwa utumwani kule wanakombolewa. Wanaporudi sasa kutoka utumwani kukombolewa kwa njia ya Musa, basi Mungu anawapa amri pale Sinai, na ile amri ya tatu inazungumzia ile sura 20 aya ya 8 mpaka ya 10 inaeleza juu ya lile pumziko ambalo Mungu anawaeleza hawa Wayahudi walishike, ambalo ni Sabato, akiwaambia siku sita Mungu alifanya kazi na siku ya saba akapumzika. Lakini siku saba hizi ukiziangalia sio mzunguko kamili katika maana ya maisha ya umilele. Ndio maana tukaona namna ambavyo Dominika iliingiaje. Dominika ilikuja kuingia hatua kwa hatua, hasa tunapoingia katika Agano la Kale, kwamba ule ukombozi ambao Mungu aliufanya katika kule Misri kuwakomboa wana wa Israeli na umetimilika katika Kristo Bwana wetu. Na hivyo tukasema kwamba katika Agano Jipya ndivyo uumbaji mpya unaelezwa. Na uumbaji huu mpya sio uumbaji wa kuumba kitu kinachokuwepo kama vile walivyoumba katika zile siku za kale au mwanzo wa uumbaji Mungu alivyofanya, bali ni uumbaji unaomhuisha mwanadamu katika hali ya kiroho, kumwondoa katika dhambi na kumuingiza katika nuru ya milele na katika maisha ya milele kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Na tendo hili kama tunavyoona linatimilika ile siku ya Dominika, siku ya kwanza ya juma, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Kumbe katika kufufuka ndipo tunasema kwamba huu ndio uumbaji mpya unaotimilika huyu mwanadamu anapoumbwa upya kwa njia hiyo ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ule uumbaji wa kwanza ulioanza katika siku ya kwanza ya juma, pale ambapo Mungu alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo ile nuru sasa inatimilika katika Kristo Yesu. Na huyu Yesu sasa ndiye sasa aliye sabato halisi, aliye pumziko halisi. Kumbe na tukaona kabisa kwamba katika hatua kwa hatua mitume wenyewe walikuwa wanahudhuria sabato kama taratibu za Kiyahudi, lakini siku ya Dominika walikutana katika kumega mkate. Mwanzo tumeona kabisa haya mambo mawili yaliendana, lakini hatua kwa hatua haya mambo yalitengana, na baadaye mitume waliachana kabisa na Sabato, na hivyo wakawa wanakutana tu siku ya kumega mkate ambayo ni Dominika, ambayo ni siku ya kwanza ya juma, ambayo ni siku ya Bwana, ambayo ni siku ya nane. Na ndio maana utaona sasa hivi sasa tunapoangalia juu ya mafundisho ya mababa juu ya Dominika dhidi ya Sabato, utaona namna wanavyosisitiza kwamba ule utofauti na kwamba kwa nini Dominika na sio Sabato. Kumbe basi nikulete hapo ili tuweze kuona. Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, tunazungumzia karne ya kwanza. Mtakatifu Inyasi wa Antiokia aliyeishi hiyo karne ya kwanza miaka 100 mpaka mwaka 100 hiyo, manake alifariki mwaka kama 107. Huyu Mtakatifu Inyasi wa Antiokia katika wazo hilo juu ya Sabato anasema hivi: wale walioishi kadiri ya mpango wa vitu vya zamani wamelifikia tumaini jipya, si kwa kuendelea kuishika Sabato, bali kwa kuishi kadiri ya siku ya Bwana, ambamo hata uzima wetu umefufuliwa kwa njia ya kifo chake. Kwa hiyo huyu ni Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, baba wa kanisa. Mafundisho yao yalielekeza kuwasaidia Wakristo wa nyakati zao kuendelea kuelewa kwamba Sabato sio tena ni siku ya kushika. Ile ilijikita zaidi katika pumziko la uumbaji, lakini pumziko hili la uumbaji ambalo linakuja kupata tafsiri mpya tunapokumbuka ile siku ya kwanza ya juma, na ndio siku ya uumbaji ambao Mungu alipoanza kuumba mbingu na vitu vyote vilivyomo duniani. Kwa hiyo hii siku ya kwanza ya juma ambao ndiyo Dominika ndio wanaoisisitiza hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona muono wa mababa wa kanisa ambao ndio mafundisho ya kimapokeo ya kanisa kwamba hawa mababa watakatifu wameonyesha hali hiyo na kwamba wamesisitiza juu ya Dominika na wamehusianisha Dominika na ufufuko wa Bwana, ambapo ndio utimilifu wa mateso, kifo na ufufuko, kwa sababu tunajua Pasaka ina hali tatu: mateso, kifo na ufufuko. Na ufufuko ndio utimilifu wa tendo hilo la kipasaka, kwa sababu kama Kristo asingefufuka, maana yake mateso yake yangekuwa ni bure, kifo chake kingekuwa ni bure. Lakini tuna baba mwingine wa kanisa, Mtakatifu Yustino. Tunazungumzia karne hiyo hiyo ya pili sasa, kwa sababu huyu ameishi kuanzia mwaka 100 na amekuja kufariki kama mwaka 150 60. Kwa hiyo katika maisha yake Na ushuhuda wake anaotoa katika maandishi yake yanayoitwa Kutetea Maisha ya Wakristo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, anajaribu kuonyesha maisha ya Wakristo yalivyo kwa wale watawala wa kipindi kile. Na huyu mtawala alikuwa anaitwa Marcus Aurelio ambaye aliwatesa sana Wakristo, lakini Mtakatifu Yustino anapokamatwa, anapoitwa, anawatetea na anaeleza ile hali halisi ya maisha haya ya Wakristo, na hivyo anamueleza huyu Marcus Aurelio kwamba sisi sote tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi. Sasa tukumbuke katika kipindi kile walikuwa wanaita ile Dominika kwamba ni siku ya jua, sunny day. Lakini pia siku ya kwanza wakati Mungu akitenga vitu kutoka giza alifanya ulimwengu. Na siku hii hii Yesu Kristo Mwokozi wetu alifufuka kutoka wafu. Kwa hiyo Mtakatifu Yustino anazungumza mambo matatu. Kwanza anasema tunakusanyika hiyo siku ya Dominika ambayo ni siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi. Ndio maana inaitwa Sabato ya Kiyahudi. Tukumbuke kwamba Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi, ambayo lengo lake ni kivuli kwa ajili ya utimilifu wa ukombozi unaotimilika katika Kristo Yesu. Anaeleza, lakini pia siku ya kwanza wakati Mungu akitenga vitu kutoka giza alifanya ulimwengu. Tunakumbuka ile siku ya kwanza Mungu alipoumba akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Lakini anaendelea kusema siku hii pia ni ya nane baada ya ile ya saba, yaani baada ya Sabato, na ni siku ya kwanza ya juma. Ndio maana Dominika inabeba majina yafuatayo. Kwanza ni siku ya kwanza ya juma, ni siku ya Bwana, ni siku ya nane. Mafundisho haya ya mababa yanaendelea zaidi kupitia pia Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino anasisitiza akisema, kwa hiyo Bwana naye ameitia muhuri siku hii ambayo ni ya tatu baada ya mateso ya Yesu. Kwa hiyo tunajua siku ya tatu baada ya mateso ya Yesu ni ipi? Ndiyo Dominika, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa na kufa siku ya Ijumaa kama tufahamuvyo, na hivyo akazikwa hiyo siku. Manake siku ya kwanza hiyo Ijumaa, siku ya pili hiyo Jumamosi, na siku ya tatu ile katika Dominika ndipo anafufuka. Katika mzunguko wa wiki, anaendelea Mtakatifu Agustino, lakini siku hii ni ya nane baada ya ile ya saba, yaani baada ya Sabato, na ni siku ya kwanza ya juma. Kwa unaona ni mwendelezo wa ukuaji wa haya mafundisho, kwa sababu ukiangalia Mtakatifu Inyasi wa Antiokia anafundisha hiyo karne ya pili katika mwaka 100 hapo 107 ndipo anafariki. Mtakatifu Yustino anafundisha mafundisho yake kuanzia mwaka huo 138 anaenda mpaka mwaka 60 na kitu huko, anakuja na yeye anafariki. Mtakatifu Agustino ukiacha mababa wengine, manake yeye tunapofahamu katika historia amezaliwa mwaka 354, na hivyo baada ya kuingia sasa, pamoja na changamoto ambazo alizipata katika kutafuta na kuelewa juu ya ukweli, baadaye anapokuja kuangaziwa na Mwenyezi Mungu na kupitia mafundisho Mtakatifu Ambrosi, basi anaongoka na hivyo anasimama imara, na baadaye anakuwa askofu, anapewa daraja ya upadi, baadaye kuwa askofu wa Carthage au Hippo, tunasema Mtakatifu Agustino wa Hippo. Kumbe akifundisha sasa, maana yake tunazungumzia hapa karne ya tano. Katika mafundisho yake anafundisha katika karne ya tano, na anarudia kile kitu ambacho tayari watangulizi wake wamekisema. Ndio maana yeye anasema, kwa hiyo Bwana naye ameitia muhuri siku hii ambayo ni ya tatu baada ya mateso ya Yesu katika mzunguko wa wiki, lakini siku hii ni ya nane baada ya ile ya saba, yaani baada ya Sabato, na ni siku ya kwanza ya juma. Hii siku ya kwanza ya juma wameipata wapi hawa mababa, na siku ya nane wameipata wapi? Pendwa msikilizaji na mtazamaji, Tuangalie katika Injili ya Yohane ile sura ya 20, hapo ndipo tunapata hilo jawabu ambalo mababa wa kanisa wanachokieleza hicho, na ndicho kinachotia nguvu ya kuendelea kuisimamia hiyo Dominika. Sura hii ya 20 Injili ya Yohane ikawa kuanzia aya ya 19 mpaka aya ya 29. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 mpaka aya ya 29. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Kwa hiyo hapa hii aya ya 19 inataja siku ile ya kwanza ya juma. Sasa tukiacha hiyo aya ya 19, tukija aya ya 26, basi baada ya siku ya nane, kwa maana baada ya siku ya nane wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomasi pamoja nao. Tukumbuke lile tukio ambalo Tomasi hakuwepo. Mara ya kwanza Bwana wetu Yesu Kristo alipotokea katika siku ya juma, yeye hakuwepo. Kumbe walipoenda kumpasha habari hakusadiki kabisa, akatoa vigezo vyake vya kwamba ili kama kweli Yesu ndiyo yeye na kweli amefufuka, basi akataja vigezo vya kuona misumari, madonda yaliyotokana na misumari mikononi, miguuni na ubavuni. Ndio maana sasa hapa aya 26 inasema basi baada ya siku ya nane. Sasa unahesabuje siku ya nane? Ile Dominika siku ya kwanza, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Kwa unapoirudia tena ile Dominika unapata siku ngapi? Siku nane, ambapo ndiyo mzunguko kamili. Kwa hiyo unaona mababa wa kanisa wanapotaja, wanataja siku ya kwanza ya juma na siku ya nane, msingi wake ukiwa katika maandiko matakatifu, na yote kwa kweli hizo siku zinamaanisha Dominika. Kumbe mafundisho haya ya mababa wa kanisa yanaweka wazi kwamba sheria ya Wayahudi ina siku yake, yaani Sabato. Kisha kufa na kufufuka kwake Kristo, Wakristo wana siku yao, yaani Dominika. Kwa hiyo unapoiangalia Sabato zaidi, Sabato kama sehemu ya historia, katika historia ya wokovu ilikuwa ni kivuli, ilikuwa ni kielelezo kile ambacho kinachotimilika katika Agano Jipya. Na tukumbuke kwamba katika Agano Jipya tunamwangalia Kristo Yesu. Katika Agano Jipya hatuangalii tena Wayahudi wala hatuangalii tena sheria za Musa. Kwa hiyo tusipoelewa tunaweza tukawa tunachanganywa na watu ambao Paulo tumesoma katika waraka kwa Wakolosai, watu wanaofuata vionjo vyao, wanaofundisha mafundisho kadiri wanavyoona wao. Kumbe wakitaka tu basi watu wawafate kwa namna yao na sio kwa namna ya kimungu. Kwa sababu ili tuweze kuelewa vizuri maandiko matakatifu ni lazima tuyaelewe kupitia historia ya wokovu, kwamba kile kilichosemwa katika Agano la Kale kinatimilika katika Agano Jipya, lakini katika Agano Jipya kinatimilika kwa nani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana naomba mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tusome hizi Injili tatu pacha juu ya kung'ara Bwana wetu sura, tukianza na Injili ya Mathayo sura ya 17. Injili ya Mathayo sura ya 17, pale Yesu anapogeuka sura, aya ya kwanza hadi ya 9. Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'ara kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya. Kumbe hapa ndipo ningependa niweke msisitizo. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka Nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Kwa hiyo hapa katika kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo anatokea Musa na Eliya. Sasa kwa nini walitokea Musa na Eliya? Kama ambavyo Mtakatifu Agustino ameeleza hapa kwamba Sabato na Dominika. Sisi wa Kristo kwamba sheria ya Wayahudi ina siku yake, ndiyo Sabato. Kisha kufa na kufufuka kwake Kristo, Wakristo wana siku yao, yani Dominika. Kwa hiyo sheria ya Musa katika Agano la Kale na manabii katika Agano la Kale, hawa wote walizungumza juu ya nani? Juu ya Kristo Yesu, Masia aliyesubiriwa kwa ajili ya ukombozi wa huyu mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka na akawa chini ya uvuli wa mauti, akawa chini ya utawala wa shetani, akawa amefungwa pingu za mwovu shetani. Ni Kristo ndiye aliyevunja utawala huu wa mwovu shetani. Na hivyo sasa kile kilichosemwa katika Agano la Kale kilibashiri, kilikuwa ni kielelezo, kiliashiria na kilikuwa kivuli ambacho kinatimilika katika Agano Jipya katika nani? Yesu Kristo. Na hivyo kutokea kwa Musa maana yake ni nini? Musa na Eliya wanavyotokea, Musa anawakilisha Torati, Eliya anawakilisha manabii. Na ndio maana baadaye tutaona Yesu anaongeza kitu kingine katika kile ambacho kilichobashiriwa juu yake. Kwa hiyo sheria au sheria za Musa au Torati ilimzungumzia Yesu. Maana yake yote yaliyofanyika katika Torati yanakuja kutimilika katika Yesu. Kama ni sheria, maana yake sheria tena haiwi sheria ya Musa, ila sheria inakuwa ya nani? Ya Yesu. Kama ni unabii, unabii tena hauwi unabii wa wale manabii, maana yake walichokisema tayari kimeshatimilika katika nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo chochote kinachozungumzwa sasa kinachozungumzwa kupitia Kristo Yesu, kwamba kile walichokisema kimetimilika katika nani? Yesu Kristo. Na ndio maana mtakumbuka mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu anapoanza mafundisho yake pale mlimani anasema ile sura ya 5 Injili ya Mathayo, mmesikia watu wa kale waliambiwa, mmesikia watu wa kale waliambiwa, lakini mimi nawaambia. Watu wa kale, manake sheria ya kale ilisema hivi, lakini mimi nawaambia. Kwa hiyo unaona Yesu ndio maana akasema katika ile sura 5 aya ya 17 Injili hii ya Mathayo, naomba nisome ili tuweze kuelewa na baadaye tusipate kuchanganyikiwa na madhehebu ambayo yanakuwa yana tafsiri kinyume kabisa dhidi ya mpango wa Mungu. Sura ya 5 aya 17 Yesu anasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo yeye amekuja kuweka katika ule ufasaha, kuweka katika utimilifu, kukosoa, kuonya, kurekebisha. Na ndio maana utaona ameweka mambo mengi ambayo Mafarisayo walipambana naye, waliona kama anaenda kinyume, kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, waliona kama anavunja Sabato. Kwa hiyo Sabato ni Yesu mwenyewe, ndiye utimilifu wa kile kilichosema katika Agano la Kale. Yeye ndiye pumziko. Na ndio maana katika ile Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka 30, Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye ndiye pumziko halisi, kwake ndiye tunapumzika. Na ndio maana anasema pia katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Na ndio maana anazungumzia ile sura 6 pia Yohane juu ya mkate ambao huo mkate ulikuwa ni unabii, ni ubashiri wa kwamba yeye ndiye tunayepaswa kumla, yeye ndiye mwili ambao unaotupatia uzima wa milele. Ndio maana anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Si kama mana anasema walivyokula mababu zenu kule jangwani wakafa, ila mkate nitakaotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo utimilifu wote wa yale yote yaliyotabiriwa katika Agano la Kale yanatimia katika Kristo Yesu. Unabii wote ambao hapa unawakilishwa na Eliya, manake yote yaliyosema manabii, manake unatimilika ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Na ndiyo maana walipotokea Musa na Eliya, wingu likawafunika, ndipo sasa ile sauti ya Baba inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu. Maana yake ni nini? Kwamba yale yaliyosemwa na Torati kupitia Musa, yale yaliyosemwa na Eliya na manabii wengine wote yanatimilika kwa nani? Kwa huyu. Huyu ndiye mtakayepaswa kumsikiliza, huyu ndiye sasa mtakayepaswa kumfata. Na ndio maana Musa aliwaambia hivyo Wayahudi. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 mpaka 18, anasema mimi nitaondoka kweli na nini, baadaye atakuja Mungu atawainulia mtu kutoka katika kabila lenu, ndugu yenu, huyo mumsikilize. Ndicho alichokuwa anakimaanisha hapo kwamba ni huyu Kristo Yesu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunaweza tukaielewa hivyo. Ndio maana sasa tunasisitiza kurudia tena kwamba sheria ya Wayahudi ina siku yake, yaani Sabato. Kisha kufa na kufufuka kwake Kristo, Wakristo wana siku yao, yaani Dominika, iliyotokana na nani? Na Kristo Yesu mwenyewe. Na ndio maana mtakumbuka nikawakumbusha kwamba katika kipindi ambacho kilichopita tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 27 ndipo ambapo Mafarisayo na makuhani ambao walipambana na Yesu kabisa, kwamba anavunja Sabato, sijui anaenda kinyume na sheria ya Musa na kadhalika na kadhalika, huyu hawezi kuwa Mungu, huyu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo wao ndio walikuwa wa kwanza kuvunja Sabato. Kipindi gani kile? Kipindi ambacho Kristo Yesu amekufa. Wao ndio walivunja, kuonyesha kwamba lile ambalo lilisemwa katika Agano la Kale linatimilika, kwamba ni kupitia Kristo Yesu hili linavunjwa na tunaanza jambo jipya ambalo sasa linatimilika katika ule ufufuko. Naomba nirudie kuwasomea sehemu hii. Injili ya Mathayo sura 27 aya ya 62 mpaka 66. Inazungumzia juu ya walinzi wa kaburi walivyoandaliwa. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, ndiyo iliyo baada ya nini? Ya maandalio. Baada ya maandalio maana yake tukumbuke kwamba siku ya kwanza ndio ile siku ambapo ilikuwa ni Ijumaa. Tunazungumzia hapa, kumbuka tupo katika kipindi ambapo Yesu ameteswa, Yesu amekufa, Yesu amezikwa, ambao ni siku ya Ijumaa. Sasa hata siku ya pili maana yake kesho yake ile Jumamosi ambayo kwayo ndiyo Sabato, ndiyo iliyo baada ya maandalio. Wakuu wa makuhani, naomba nisikilize vizuri, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Hivi unajua umbali ambao walipokuwa wanaishi makuhani, walipokuwa wanaishi Mafarisayo na alipokuwa wanaishi Pilato? Unajua umbali, pendwa msikilizaji na mtazamaji? Na unajua sheria ya Sabato ilikuwa inasema mtu asitembee umbali wa kurusha jiwe. Wewe sasa hivi chukua jiwe lolote utakalolishika mkononi, lirushe, litakapoenda kuangukia ndipo hapo utembee kutoka hapo mpaka pale jiwe litakapoishia. Ndipo sheria ya Musa ilisema hivyo juu ya siku ya Sabato. Lakini ndio maana nakuuliza, unaujua umbali Mafarisayo walipokuwa wanaishi kwenye nyumba zao huko, kwenye familia zao, mpaka kufika kwa Pilato alipokuwa anaishi makao makuu ya huyu Ponsio Pilato? Maana yake tayari walivunja sheria za Sabato, lakini walivunja kwa ajili ya nani? Ya Yesu, kuonyesha kwamba utimilifu wa kile kilichosema katika Agano la Kale kinatimilika katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba Yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Na Mungu alifanya makusudi hawa wakumbuke kuliko hata mitume kukumbuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Kumbuka kwamba Sabato kadiri ya Wayahudi na kadiri Mungu alivyofundisha kama kielelezo kilichokuwa kinakuja kupata ukamilifu katika Agano Jipya ndani ya Kristo na Dominika, waliambiwa wasifanye kazi. Na kumbuka sheria ya Sabato inasema ile amri ya tatu hiyo, kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 20 aya ya 8 mpaka ya 10 inasema kwamba usifanye kazi wewe, mjakazi wako, mtumwa wako, ng'ombe wako, wanyama wako wote, wala mgeni. Sasa hawa wanamwambia Pilato awaweke maaskari ambao wakafanye kazi siku ya Sabato ya kulinda kaburi. Maanake wanaenda kufanya kazi hawa. Hawa makuhani hawaoni shida, Mafarisayo hawaoni shida. Kwa hiyo wanaingia katika changamoto hiyo ya kuvunja nini? Sabato, kuonyesha kwamba Sabato ilikuwa ni kielelezo kwa yenyewe, sio utimilifu. Na ndio maana sasa inakuja kutimilika pale anapokuja kufufuka, na ndipo hapo sasa dunia nzima inageuka, taarifa nzima za kidunia zinabadilika, dunia inapata muono mpya kwa njia ya huyu Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona kabisa, naomba nirudie tena kwamba sheria ya Wayahudi ina siku yake ambayo ilikuwa Sabato, kisha kufa na kufufuka kwake Kristo, Wakristo wana siku yao, yani Dominika. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, utofautishaji kati ya Dominika na Sabato ya Kiyahudi ulizidi kupata nguvu katika mawazo ya kanisa. Dominika, siku ya ufufuko uliotokea siku ya kwanza ya juma, unalinganishwa na ile siku ya kwanza ya kuumba ulimwengu kama ambavyo tayari tumeshadokeza, ambayo ndiyo iliyounda sura ya masimulizi ya kitabu cha Mwanzo. Ndiyo siku ya kwanza ya kuumba mwanga. Kuunganisha huku kunaleta uelewa kwamba ufufuko ni mwanzo wa uumbaji mpya, kama ulivyokuwa mwanzo wa uumbaji wa kwanza ambapo Mungu akasema na iwe nuru, kwa sababu kuna giza. Kwa hiyo kumbe na vitu vyote vile ambavyo vimeumbwa, sasa ufufuko ni uumbaji mpya, ni nuru mpya, ni nguvu mpya. Matunda ya kwanza yanayojulikana kwa hali ya Kristo mtukufu, mzaliwa wa kwanza. Huyu ndiye Sabato halisi, huyu ndiye Bwana wa mabwana, na yeye mwenyewe alisema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Kama Bwana wa Sabato, yeye ndiye aliyeumba mbingu, Yeye ndiye aliyehusika na kila kitu. Tunasoma hapo mwanzo kwa kuna neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika bila yeye. Huyu ndiye neno linalotimilika. Huyu ndiye neno ambaye utimilifu wote wa Agano la Kale unatimilika kwake. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Yesu mwenyewe anathibitisha hilo kuonyesha kwamba agano lote la kale lilichozungumza linapaswa kutimilika katika yeye. Kwa hiyo asiwepo mtu yeyote kwamba anadhani kwamba tunaweza tukarudi kuendelea kuishi sheria ya Musa, wakati Musa mwenyewe alijua kabisa kwamba utimilifu wake upo katika Kristo Yesu. Na ndio maana Yesu mwenyewe anayasema haya katika, naomba tusome pamoja mpendwa msikilizaji, Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 24, Injili ya Luka sura ya 24, sura ya 24 tuanzie aya ya 25, pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anawakemea hawa wanafunzi waliokuwa wanarudi kijijini kwao Emmaus baada ya kuwa wamekata tamaa. Walikuwa wana mawazo, wamebaki katika sheria ya Musa, wamebaki katika kuelewa kwamba Masia anayekuja ni Masia wa kidunia anayekuja kuwakomboa kutoka utawala wa Kirumi.
Akawaambia katika aya hii ya 25, Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 25 mpaka ya 27, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Kwa hiyo unasikia, wa kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona manabii walibashiri juu ya huyu, ndio maana anawakemea hata hawa kubaki na mawazo mgando, kubaki akili zao zimefungwa kamba ambazo zinashindwa kupokea ule ukweli ambao tayari umeshaelezwa na manabii. Na ukija mpendwa msikilizaji katika na mtazamaji, katika hii sura hii ya 24 aya ya 44 mpaka 45, Yesu anarudia kuonyesha ule utimilifu wa agano la kale unatimilika katika yeye. Anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Kumbe kilichoandikwa katika Torati ya Musa, tunapozungumza agano la kale, kilikuwa kinamhusu huyu Kristo Yesu, na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo Yesu anataja Torati ya Musa, manabii na nini na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Nanyi ndinyi, ndo sisi sasa hivi. Mitume wameendelea, maaskofu wengine wameendelea, Wakristo wa mwanzo wameendelea, na injili imehubiriwa imefika mpaka miisho ya dunia. Sasa sisi ndiyo mashahidi wa mambo haya, ndiyo maana sasa tunayafundisha, iwe ni semina mbalimbali, iwe mafundisho kupitia redioni, ili sasa huu ushuhuda kwamba ubaki hivyo, ueleweke hivyo, upokelewe hivyo na tuishi hivyo. Basi nikushukuru mpaka sehemu hii, na baada sasa ya pumziko dogo hili, basi baadaye tutaendelea kuona sasa juu ya historia fupi ya hawa Wasabato ambao ndio wamekuwa wakipiga kelele na kurusha maneno mengi sana, kukashifu sana juu ya imani Katoliki, licha ya madhehebu mengine pia kwa mafundisho yao mbalimbali. Asante. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa kweli ni vizuri tukatambua kwamba Dominika ndiyo siku inayozidi kwa ukuu kuliko siku zingine zote katika kuwataka Wakristo waukumbuke wokovu waliopata kwa ubatizo na kuwafanya wapya katika Kristo. Ndivyo Paulo anavyoeleza katika waraka kwa Kolosai sura ya 2 aya 12 na waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 4 mpaka ya 6. Kwa namna tofauti kabisa, nafasi inayoshikwa na Sabato kuwa ni siku ya saba katika wiki huamsha tafsiri inayoashiria ukamilifu juu ya siku ya Bwana. Zaidi ya kuwa ni mbadala wa Sabato. Kwa hiyo Dominika mbadala wa Sabato, basi Dominika ni utimilifu wake na kwa namna fulani mwendelezo wake na uthibitisho kamili katika mtiririko wa mpango wa historia ya wokovu unaofikia kilele chake katika Kristo. Kwa kweli Dominika sio siku ya kwanza tu, pia ni siku ya nane inayokumbusha sio tu mwanzo wa nyakati bali pia mwisho wake katika nyakati zijazo. Kwa hiyo inapoitwa siku ya nane, kumbuka kwamba tulivyosema kipindi kilichopita au tulipokuwa tunaeleza mwanzoni kabisa maana ya Dominika, nane haina mwanzo. Ukichora namba 8 huwezi ukasema kwamba ina mwanzo.
Wewe uliyechora ile nane, umbo nane, ndio unajua unaweza kusema nimeanzia hapa. Lakini kwa namna yenyewe ilivyo ile nane unavyoiangalia haina mwanzo wala haina mwisho. Ndiyo inaonyesha Dominika ni umilele. Na ndio maana tunapohudhuria Dominika, kumbukeni ile mada ya pili tuliyosisitiza juu ya ulazima wa Dominika, kwamba tunapoenda katika adhimisho la kiliturujia la misa takatifu na hasa siku ya Dominika, tunakumbuka kile ambacho Kristo mwenyewe alikiadhimisha na sisi tunakiadhimisha sasa, na hapo hapo tunatazamia maisha ya umilele. Ndiyo maana padri baada ya kuwa amegeuza mkate kuwa mwili na divai kuwa damu, ile namna ya kwanza anaposema fumbo la imani, namna ya kwanza tunasema e Bwana, tunakumbuka kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Maana yake ni tendo endelevu la kufanya kazi hii ya wokovu iendelee mpaka Kristo atakapokuja. Hakuna siku ambapo tutakoma. Na namna ya pili ya kuitikia tunasema kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Kwa hiyo kila Dominika tunapoadhimisha fumbo hili la Pasaka, tunalileta lile tendo la mateso, kifo na ufufuko sasa katika namna ambayo Kristo mwenyewe anaendelea kuitenda kwa njia ya padri na kanisa zima. Kwa hiyo nane maana yake ni umilele. Nane ni maisha yajayo yasiyo na mwisho, na ndiyo maana haina mahali pa kuanzia. Kwa hiyo tunaposema Dominika ni siku ya nane, ina maana hiyo. Ndio maana sasa Mtakatifu Basili Mkuu anaeleza hivi: Dominika ni ishara ya ile siku ya pekee kabisa itakayokuja baada ya wakati uliopo sasa. Unaona mafundisho mababu wa kanisa. Dominika ni ishara ya ile siku ya pekee kabisa itakayokuja baada ya wakati uliopo sasa, siku isiyo na mwisho na isiyojua jioni wala asubuhi, isiyojua jioni wala asubuhi, nyakati zilizoharibika ambazo hazitazeeka, zisizoharibika ambazo hazitazeeka kamwe. Anaendelea Mtakatifu Basili anasema Dominika ni utabiri wa mfufuko wa maisha ya milele unaochangamsha matumaini ya Wakristo na kuwatia moyo katika safari yao. Hivyo, kwa kuadhimisha Dominika ambayo ni siku ya kwanza na ya nane, Mkristo anaongozwa kwenye lengo la uzima wa milele na hivyo anatazamia ujio wa Bwana, na ndiyo maana daima anakumbushwa kukesha, kwa sababu hatujui siku wala saa. Sasa kwa nini tumesisitiza kwanza kuelewa Dominika, ulazima wa Dominika, Dominika dhidi ya Sabato na mafundisho ya mababa wa kanisa juu ya Dominika dhidi ya Sabato? Ni kwa sababu ya maswali ambayo au mafundisho ambayo yamekuwa yakiendelea huko duniani, huko tunasema duniani, huko mtaani, huko watu wakifundisha wanavyoona wao, wanavyojifikiria wao, wanadhani wako sahihi na wanashindwa kuendana kabisa kadiri ya maandiko matakatifu, kwa sababu wengi tunasoma maandiko matakatifu kama tu kitabu tu fulani, natafuta ka ujumbe fulani mahali fulani basi, alafu baada ya hapo wanachukua ndio kama ukweli bila kuunganisha katika Agano la Kale na kutafuta ule utimilifu wake katika Agano la Kale. Ukisoma Biblia kwa kufuata kamstari fulani tu alafu kaishia hapo bila kuangalia mzunguko mzima wa historia ya wokovu, hautaielewa Biblia kadiri ya muono wa Mungu. Biblia ili uielewe ni lazima usome kadiri ya muono wa kimungu katika historia ya wokovu. Hapo ndipo utakapoielewa. La sivyo utabaki unanukuu Agano la Kale ukisisitiza kama ndio utimilifu, wakati utimilifu wake uko katika Agano Jipya. Kwa hiyo, na ndio maana masomo ya Dominika yamepangwa. Somo la kwanza Agano la Kale, Injili Agano Jipya, kuonyesha kwamba yote yaliyosemwa huku yanatimilika huku. Sasa ndugu zangu, ni vizuri mkajua kwamba kweli hili dhehebu la Kisabato limekuwa wakati mwingine likishambulia sana Ukristo, hasa sisi wa Katoliki. Sasa napenda nikueleze kidogo juu ya historia ya Sabato au wa Sabato. Kikundi kipya cha Wakristo, kama wanajiita Wakristo, wakati mwingine wanasema wao ni Wakristo, lakini sasa kama hawamwamini Kristo sijui inakuwaje wana au bado wanaishi Agano Jipya, sijui Agano la Kale, inakuwaje ni Wakristo? Haidhuru. Kikundi kipya, mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, cha Wakristo wenye mikazo yao ya pekee kilianzishwa huko Amerika na mkulima mmoja jina lake William Miller aliyeishi mwaka 1782 hadi mwaka 1849. Kwa hiyo unaona tunazungumzia karne ya 18 mpaka karne ya 19. Maana yake tayari ishapita ule utaratibu mzima ambapo Wayahudi walivyoelewa, mitume walivyoelewa, baadaye wakaachana na Sabato. Sasa huyu anakuja baadaye, unazungumzia karne ya 18 na 19 hapa. Alikuwa Mbatisti. Kumbuka kwamba kuna dhehebu linaloitwa Wabatisti na mhubiri mlei. Aliandika kitabu chake kinachoitwa Ushuhuda wa Biblia na Historia kwa ajili ya Ujio wa Yesu mwaka 1843. Utabiri wake huo uliamsha msukosuko, tunasema movement, mkubwa miongoni mwa watu walio wengi walioamini na kufanya mikutano ili kuutazamia ujio wa Bwana. Tukumbuke kwamba katika historia ya hapa duniani kila mtu anaibuka na lake. Usipokuwa makini kuelewa ukweli, kuushika ukweli na kuishi ukweli na kujua lipi lililo sahihi, lipi linalotakiwa kufanya, ndugu yangu, utayumbishwa yumbishwa kama bendera, utayumbishwa yumbishwa kama unyasi. Kuhusu swala la ujio wa Yesu kwamba atakuja, halikuanza leo. Yesu alishasema hakuna ajuaye siku wala saa. Wakati utakapofika yeye mwenyewe tutamuona na kumlaki mawinguni. Sasa sisi kuna watu tuna vihelehele sana, utafikiri kwamba tunajifanya tunaongea na Mungu na anatuambia kesho ndiyo siku ya mwisho kiulimwengu. Wewe ni nani uwaweke watu katika taharuki? Kwa hiyo huyu akatokea akasema kwamba ameangaziwa kwamba mwisho wa dunia utakuwa mwaka 1843, na alisema tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1843. Na wala katika tarehe akasema tena 21 mwezi wa 3 mwaka 1884. Hakuna chochote kilichotokea katika hicho alichokisema. Baada ya hayo sasa ndipo wale Wabatisti walijitenga na Waadventisti. Kumbuka kwamba walikuwa ni kundi moja hawa. Baadaye ikawa sasa Wabatisti ni peke yao na Waadventisti wa Sabato na wenyewe peke yao. Sasa Waadventisti wakasimamia hawa wa Sabato sasa wakasimamia kwamba Kristo atakuja. Huyo aliyekuja mnaosema Kristo sio yeye. Na ndio pia mtazamo wa Wayahudi. Kwa baadhi yao walisema wanamsubiri bado Masia, wale waliokariri juu ya sheria ya Musa. Sasa mkazo wa Adventisti ulidumu. Akatokea mtu mwingine katika hao wa Sabato anayeitwa Bibi Ellen White. Ellen White aliamua kwamba kutoshika kwao siku ya Sabato ndiko kulikochelewesha ujio wa Kristo. Kwa hiyo walizungumzia ujio wa haraka wa Yesu. Kumbe kwa sababu watu hawaishi Sabato, ndio maana kwamba Yesu anachelewa kuja. Aliyapata maono hayo mnamo mwaka 1853. Ndipo Ellen White alipoanzisha kikundi chake Waadventisti wa siku ya saba. Ndio maana Waadventisti wamegawanyika, kuna Waadventisti tu alafu na Waadventisti wa siku ya saba ambao ni kundi lililo kubwa kuliko vikundi vingine vyote vya Waadventisti waliokuwa wamefarakana. Kwa hiyo lengo la Bi Ellen White kuirudia Sabato kimsingi haikuwa ni kwa sababu ni amri katika Torati, bali ili alijua kuwa kwa kufanya hivyo, kwa kushika Sabato, Ujio wa Kristo utaharakishwa. Sasa sijui ni kwa kiwango gani, kwani sasa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni zaidi ya karne nyingi Yesu hajafika na haji hata kesho, na kuhakikishia sasa haji hata kesho. Kwa hiyo wale ambao mnategemea miujiza miujiza, mnategemea mtu atokee fulani arushe mafuta, abariki mchanga, afanye nini, mazingaombwe zingaombwe, mambo ya namna hiyo, msitegemee kwamba wewe una imani thabiti. Hauna imani thabiti. Kwa hiyo shika imani yako, fuata kile tunachokufundisha na shikilia hapo, naishi vile kanisa Katoliki kinachokufundisha. Hapo ndipo utapata ukweli na utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na hivyo nipende kukushukuru sana. Mungu akubariki sana.